Pigie tena Yesu makofi. Pigie tena Yesu makofi.
Amen.
Toa amina kubwa, sema amina. Shangilia kwa Yesu, toa sauti yako.
Amen.
Shangilia mpaka jirani yako akereke.
Hey, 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 hey.
Shangilia mpaka jirani yako akereke.
Hallelujah.
Mwambie nitashangilia tu. Mwambie nitashangilia. Haleluya. Sema fire. Fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Gonga la jirani yako, mwambie wewe ni mtu wa thamani. Mwambie wewe ni mtu wa thamani.
Wewe ni mtu wa thamani.
Mwambie wewe ni mtu wa thamani.
Wewe ni mtu wa thamani.
Wasiokutambua watakutambua.
Wasiokutambua watakutambua.
Wasiokuelewa watakuelewa.
Wasiokuelewa watakuelewa.
Wasiokutafuta watakutafuta.
Wasiokutafuta watakutafuta.
Sema fire.
Fire.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una simu yako zima, ama ukiweza toa mlio, na kama ukitoa mlio basi uweze kustahimili, sio upigiwe simu anze kutoka. Muda wa neno ni muda Mungu anasema na maisha yako. Lazima uwe na heshima na adabu katika ibada. Muda wa nini? Sio muda wa neno unaanza kuchati, sifa kanitumia message fulani kanipigia. Amen. Anayekupigia weka simu pembeni, ujue niko ibadani, nasikia neno la Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nyinyi mnaotumia simu kwa ajili ya Biblia mshindwe. Mtafute Biblia na madaftari, itakuwa kitu kizuri, si ndio?
Amen.
Eh?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtafute nini?
Biblia.
Sema nishindwe kwa jina la Yesu.
Nishindwe kwa jina la Yesu.
Sema ako karoho.
Ako karoho.
Kanitoke kwa jina la Yesu.
Kanitoke kwa jina la Yesu.
Kaniponyoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu mwambie jirani yako urejesho wa kila kilichobadilishwa.
Urejesho wa kila kilichobadilishwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Urejesho wa kile kilichobadilishwa. Amen. Hebu tuanze pale kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 24. Tutasoma hadi wa 29. Matendo ya Mitume 26 mstari wa 24 hadi wa 29.
Matendo ya Mitume 26 mstari wa 24 hadi 26.
Ehe.
Alipokuwa akijitetea hivi,
Anasema alipokuwa anajitetea,
Festo akasema kwa sauti kuu, Paulo, una wazimu?
Paulo, una wazimu?
Kusoma kwako kwingi kumekugeuza akili. Lakini Paulo akasema,
Anamwambia Paulo, una wazimu, kusoma kwako kwingi kumekugeuza nini?
Lakini Paulo akasema, sina wazimu, ee Festo mtukufu, bali nanena maneno ya kweli na ya akili kamili.
Lakini Paulo akasema,
Kwa maana mfalme anajua habari za mambo haya, nami naweza kusema naye kwa ujasiri, kwa sababu najua sana ya kuwa hapana neno moja katika hayo asilolijua.
Ndiyo.
Kwa maana jambo hilo halikutendeka pembeni. Mfalme Agripa, je, wawaamini manabii?
Ndiyo.
Najua ya kuwa wawaamini.
Ndiyo.
Agripa akamwambia Paulo, kwa maneno machache, wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo? Paulo akajibu,
Anamwambia unadhani kwa maneno machache unaweza kunifanya mimi kuwa Mkristo? Tuchangamke, tuchangamke.
Paulo akajibu, namuomba Mungu kwamba ikiwa kwa machache, au ikiwa kwa mengi, si wewe tu, ila na hao wote wanaosikia neno,
ikiwa kwa machache ama kwa mengi, si wewe tu, ila na hao wote wanaolisikia hili neno
leo wawe kama mimi,
wawe kama mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo amewekwa katika kizimba, anashtakiwa kwa mashtaka kwenye mahakama ya nchi, lakini anapewa nafasi, anaambiwa hebu jitetee Paulo, hebu toa ufafanuzi juu ya mashtaka. Lakini Paulo badala ya kutoa ufafanuzi wa mashtaka, yeye anaanza kuleta habari ya Injili kwenye mahakama. Anawaambia hivi, mnajua kwamba kuna Yesu alikufa? Mnajua kwamba kuna Yesu alipigwa akauawa? Hivi unajua kwamba Yesu alifufuka? Wale wanamuuliza Paulo, hivi kusoma kwako ndio kumeharibu akili ama ni kitu gani? Hivi kule kuelewa ndio kumekupotosha ama ni kitu gani? Lakini Paulo anamwambia ikiwa ni kwa maneno machache ama kwa maneno mengi, ninachokitaka wewe umjue Yesu ninayemwabudu. Anamwambia iwe kwa mengi ama kwa machache, iwe wewe ama yoyote, ninahitaji sio wewe peke yako, hata hao wanaonisikia na wao wamjue.
Yesu. Yaani lengo la Paulo lilikuwa kila mahala watu wamjue Yesu. Lengo la Paulo lilikuwa kila mahala watu wamjue Yesu. Hata katika mahakama yanahubiri habari za Yesu. Hata akiitwa kwenye baraza la serikali ya mtaa, yeye anahubiri habari za Yesu. Wakafika mahali wakamwona anachanganyikiwa.
Amen.
Lakini Festo anamwambia, unadhani kwa mambo machache unaweza kunifanya kuwa Mkristo? Ngoja nikwambie, kuna watu hawabadilishwi. Mwambie, kuna watu hawabadilishwi. Kuna watu ambao waga hawabadilishwi. Waga wana msimamo kwenye kile wanachokijua.
Amen.
Sasa kwa nini Festo anasema kwamba kwa hivi unadhani kuwa unaweza kunibadilisha? Ngoja nikwambie siri ya kutokubadilishwa, siri ya kutokugeuzwa, kupinduliwa namna yoyote, ni siri ya wewe kuweza kujijua na kujitambua. Kuna mtu kabisa anajijua ya kwamba mimi ni mtu wa kuzimu, mimi ibada yangu ya kimashetani, na mimi mbinguni siingii, na mimi kwa Yesu siingii, wala mimi siwezi kuingia mbinguni, mimi ni wa jehanamu. Na amekwisha kujitambua na ameamua kuishi maisha ya kwenda motoni. Lakini kuna watoto wengi wa Mungu leo ambao wanasema wana Yesu, lakini wanabadilishwa na wanaume, wanabadilishwa na wanawake. Wanasema nimeacha imani, mimi naenda kwenye dini fulani, naenda kwenye mambo fulani ili niweze kuolewa, ili niweze kuishi huko. Ngoja nikwambie, inabidi mchana wa leo jitambue kwa damu ya Yesu. Ujue ya kwamba mimi ni born again, mimi ni mzaliwa mpya katika Kristo. Lazima leo ujue ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu mpya. Mimi sio maisha ya kwao, mimi sio kutembea kama wao, mimi sio kuishi kama wao, mimi sio kunena kama wao, mimi sio kulialia kama wao, mimi sio kulalamika kama wao. Mimi ninapotembea ninasema Bwana yu pamoja nami. Oh, mimi sio kama wao. Mimi hata nikikutana na vita huwaga silii kwa mashangazi, huwaga silii kwa ndugu. Mimi najua kupiga magoti na kumwambia Jehova uliyeniumba, niko hapa kwa damu ya Yesu. Inabidi mchana wa leo ujitambue kwa damu ya Yesu. Unapoanza kujitambua, nataka nikwambie mchana wa leo, mashetani hayatakugeuza, mchawi hatakubadilishia. Nasema waganga watakuibia, nasema hakuna atakayekuweza, kwa sababu unamjua yeye aliyekuita, yeye aliye mwanzo, yeye aliye mwisho, ambaye ni Alfa na Omega. Kama sijui kama naongea na watu hapa, ninasema mchana wa leo, yoyote alibadili maisha yako, nasema Jehova anayarejesha. Yoyote alibadili nyota yako, nasema Jehova anarejesha. Yoyote alibadili imani yako, nasema Jehova anarejesha. Yoyote alibadili uzao wako, nasema Jehova anarejesha. Kama naongea na wanawake hapa, naongea na wanaume hapa, Bwana amenituma kukutangazia yoyote aliyebadilisha kwako, nasema anarejesha, nasema anarejesha. Moyo wa maombi unarejeshwa, moyo wa ibada unarejeshwa, moyo wa kumjua Bwana unarejeshwa. Sema fire, sema fire. Ninatangaza imekuwa kuanzia sasa, ninatangaza imekuwa, natangaza imetokea, natangaza imekuwa yako. Wewe sema